Wapo baadhi ya raia wanakuja hapa wanafanya urafiki na Watanzania na wengine wanawaoa Watanzania. Hatuwezi kuingilia kati wasiwaoe Watanzania dada zetu, lakini kama mtu anakuja kuoa ili tu apate ardhi halafu alime mahindi, huu utaratibu sio. Nasema hivi nao ushahidi, tumewakamata ambao wanalima mashamba yao hapo kata za Mtyangimbole, lakini wanalima baadaye wanasafirisha kupeleka nje. Sasa hawanunui, yani wanalima wanasafirisha. Ni kosa kuja kulima mahindi Tanzania. Ni lazima sasa utaratibu ufuatwe kwamba si sawasawa, hata kama wewe ni shemeji yetu, si sawasawa kulima mahindi Tanzania na kuyavusha nje tena bila hata takwimu zozote. Serikali nayo mahindi Songea, tunazo tani 119,000 za mahindi hapa leo hii. Tunawahitaji kama wana shida na mahindi waje wanunue, wamuone manager wa NFRA hapa au waende Dodoma kwa mkubwa wa NFRA, atawapeni mahindi haya, na ni mahindi mazuri grade 1, masafi kabisa. Na haya ndio tunataka tutunze kumbukumbu, sio kuja kulima mahindi hapa alafu anaoa dada zetu anajifanya ni shemeji yetu, alafu yale mahindi na ni lazima sasa utaratibu ufuatwe. Si sawasawa kulima mahindi Tanzania na kuyavusha nje tena bila hata takwimu zozote. Yaani mtu analima mahindi anapata tani 500. Akishapata tani 500 anazilipia ushuru tu, labda gunia moja shilingi 1000 au kilo moja shilingi 100. Alafu kwa sababu amelipia ana organize vibali vyake huko, yanavuka yote nani. Hii ni changamoto na hatu encourage wala hatuhitaji wakulima wawekezaji wa namna hiyo. Hili si shamba la bibi. Hatuwezi kufanya Tanzania ikawa ni sehemu tu eti ya kuzalishia mahindi na kupeleka nje ya nchi. Tunataka Watanzania wenyewe ndiye wauze, na tunayo